Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Kama ambavyo tunajua kwamba dirisha dogo la usajili lilifunguliwa basi Disemba 16 siku ya Jumatatu iliyopita, ambapo katika klabu ambayo imeonyesha basi kusajili kwa kasi ni klabu ya Yanga ambayo imefanyia kikosi chake marekebisho makubwa sana ili waweze kurudi kwenye ile hali yao, nguvu na kasi ya ajabu waliokuwa nayo katika misimu mingine ambayo Yanga ilizoeleka kuona kwamba ikifanya vizuri, lakini kwa msimu uliopita pamoja na walipoanza msimu huu basi hali yao ilikuwa ni tete kidogo, lakini GSM basi wameona sio vibaya kama watakuwa wadhamini wakuu na kufanya mambo mazuri kama haya ya usajili mbele ya Yanga. Hii hapa ni Sports Leo na mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, ni kushukuru kwa muda wako kuweza kusubscribe. Kwa ambaye bado hujafanya hivyo, nafasi bado unayo. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, basi hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja, na baada ya hapo itakujia kengele. Ukibonyeza mara moja tayari utakuwa umejihakikishia mazingira ya wewe kuwa mwanafamilia basi wa Sports Leo. Kama ambavyo tunajua usajili huo wa Yanga tayari tumekwisha kumuona amesajiliwa Niyonzima, Ditram Nchimbi, Tariq Sefu na wengineo, huku pia akitajwa striker kutokea Ivory Coast. Hapa namzungumzia Yikpe ambaye alitua juzi nchini kuja kukamilisha usajili. Sasa striker huyo ameipa Yanga masaa 24 peke yake, ambapo katika hali ya kustaajabisha Yanga imetaka kumfanyia majaribio striker wa Ivory Coast Yikpe ili kumsaini tofauti na makubaliano ya awali kuwa mchana nyavu huyo basi angesaini moja kwa moja. Taarifa zinasema kutokana na hali hiyo, striker huyo aliyekuwa tegemeo katika kikosi cha Gor Mahia ya Kenya amewapa Yanga saa 24 ili kumalizana naye au asepe kurejea kwao. Kwa hivyo msishangae ikawa vice versa, basi ukamkuta hata kwa majirani wa Yanga, nikizungumzia Simba, kwa kuwa wenyewe wamemchukua kwa ajili ya kuja kumalizana naye, lakini matokeo yake amefika TZ, anaambiwa kwamba anatakiwa basi ajaribiwe, kitu ambacho yeye anajiamini, anajua, na amewapa takribani saa 24 tu, yani siku moja, ili waweze basi kumwambia, kumuonyesha njia kwamba wanamsaini ama vipi aweze kusepa. Nadhani dau lake litakuwa ni nono, ndio maana basi wanasita kuweza kumsajili, labda wanataka wamuone kwamba labda uwezo wake upo vipi kunako majaribio, lakini ndo hivyo, yapo amekataa na ametoa masaa 24 ili kujua kitu ambacho kimemleta TZ, kwamba ataendelea na Yanga watamsajili ama itakuwa namna gani vipi. Niachie maoni yako kuhusiana na alichokiamua striker huyo kutokea pale Gor Mahia, lakini pia una nafasi ya kusubscribe, kulike kama utakuwa umeipenda, kushare kwa yule yote ambao unatamani aweze kuisikia story hii hapa. Mimi ni Sport Lady Ray Kavishe Kusitu, endelea kujiunga na sisi. Bye bye.